Kama si Mungu, huyu Vera hatungemuona.
Kweli.
Unaona ni wanaume ngapi wanataka mabibi, na vile Vera ni smart tena bado ni mtoto mdogo na roho yake pia amefungua, si angepata bwana?
Na roho safi. Yeah.
Na
Angepata.
Sababu alikuwa na mvumilivu, sababu alijua hii familia.
amevumilia.
Naomba tuishi tukae na amani katika ndoa yetu.
Ndoa yetu eh.
Amen.
Naomba tukae na amani katika ndoa yetu.
Amen.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Calvo, sasa hapa ndipo mahali nimekuambia penye nilikuwa nimeambia bibi yako akuje, juu nilijua tutakuja kumpata mahali hapa, na nilishamwelekeza akuje na maji na akuje na tabla, juu nilijua chumvi yenye ulikuja nayo ya kutakasa compound itabaki kwa ajili ya bibi yako, juu nyinyi bado ni familia moja. Na nimekwambia pia nilienda kwenye madhabahu na Roho Mungu akakubali kwamba huyo ni ubavu wako, na nikaondoa mavitu zenye zilikuwa zimewazuilia ndio mkae kama familia moja.
Pamoja.
Na saa hii ndio imenifanya niweze kuamrisha bibi yako akuje, ndiposa mkae tuongee, muongee kama kifamilia na urudiane na bibi yako, na Mungu abariki hiyo familia.
Eh.
I hope saa hii unafurahia.
Sasa daktari tutampata huku.
Ameshafika already.
Ako within.
Nikiangalia katika kioo changu ameshafika already.
Ako wapi?
Hamuoni kwani na nywele kule? Macho yenu si sharp huko.
Wapi?
Ndio huyo.
Ah.
Nyinyi mmeconcentrate na wapi?
At least leo najua unafurahia, leo unaenda na bibi yako. Najua since utoke kwenye umekuwa US haujawahi karibiana na bibi yako kimapenzi, lakini leo ndio ile siku.
Leo ni leo, leo ni leo.
Guy, Vera.
Ya.
Hey, na unapendeza.
Ya. Ya.
Kai, Calvo.
Sasa
Bibi yako ndiye huyu hapa.
naweza mwendea tu ama bado kuna shida ingine daktari?
Hakuna shida. Habari yako Vera?
Poa poa daktari. Nimeona mmefika.
Tumefika, umeweza kufuata masharti, umeshafika kwa wakati.
Mi nimefika kitambo.
Salimia Ziza.
Aziza sasa.
Although mambo yenye umekuwa ukipitia ni machungu.
Hey, na mnakaa poa.
Hata wewe unakaa poa.
Niambie.
Although mambo yenye umekuwa ukipitia najua ni machungu, lakini sahi at least furahia kukuwa na familia yako.
Hey, nimepitia maneno daktari. Nimepitia sana.
Haukujua sababu yenye nimekuambia ukuje mahali hapa.
Sikujua hata bado nashindwa mmekuja.
Kwa supu. Hujui umekuja kufanya nini?
Like hata sijui ni react aje. Juu hata sijui kama mmekuja kunipea habari gani haki. Juu
Kila kitu iko poa.
Nimekuitia hapa juu ya good news yenye nitakupea tu. Kwanza tulia, relax, juu sitaki nikwambie good news sahii juu naona umetense kidogo.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
sana.
Aziza kaa.
Najua mambo yenye umepitia ni machungu.
Pea kwanza Vera kai.
Juu hata niliangalia katika kioo changu na nikaona kwamba ulitaka kwenda kujinyonga.
Hey, mimi tangu tu ile siku sijakuwa na amani. Juu nimekuwa nikifikiria, nimekuwa na mawazo sana.
Suka hapa karibu na Beb.
Kila wakati nikikaa tu chini hivi nafikiria tu nijiue tu. Yaani juu sioni.
Uliona uko useless kwa hii familia.
Hey, juu nashindwa daktari nitaanzia wapi?
Najua ni machungu yenye umepitia.
Ha? Hii familia nilikaa nayo vizuri, mi nikijua sasa hii ndio familia yenye Mungu alinipea.
Eh.
Lakini sasa venye so uliniambia niache tu ati utaniambia jibu. Nilisema tu acha ni hope for the best.
Lakini pia ulikuwa unaona ni kama hautakubalishwa juu nilikuambia ni tabu.
Juu niliona tu, nilijua tu ati usiponiambia pale kuna maneno. Sasa mi kila wakati niliona tu acha tu hata wakuniambia kitu. Mi mwenyewe niliamua tu acha tu nikae tu mbali nao juu kabisa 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 juu sasa
Ukajaribu kujinyonga ikashindikana. Hata nikiangalia nilikuona kwa mtu umeenda kujitupa uende na maji.
Aya, unataka kuenda kujinyonga?
najaribu lakini kitu pia sijui kwa nini inanishika. Kuna tu kitu inanishika lakini nataka niende tu nijirushe lakini kuna tu kitu inanishika.
Hiyo ni Mungu alikuwa anakuelekeza.
Nilikuwa nimeshaona hiyo hali na nikamzuilia katika hicho kitendo.
Yaani venye niliona tu
Juu nilikuambia tu nipe muda niende niombe, halafu nitawaletea majibu.
Ako wapi mtoto?
Wapi Novian?
Niliona tu simu yako daktari kwanza. Nikasema aki huyu daktari sikuwa anataka kuniambia tu kenye tu natarajia tu. Si aniambie tu kenye natarajia. Aki Aziza mtoto ako poa. Mtoto hata nilijaribu nikamuingiza shule. Although ilikuwa ngumu ngumu hivi hivi, lakini
Hey.
Lakini Mungu akafungua njia.
alifungua njia.
Niliona na nikafungulisha njia juu niliona amechelewa, wakati wake wa kuingia shule ulikuwa umeshapita. Ndio maana nilikufungulishia njia na akaingia kwa urahisi, na sasa hivi anaendelea vizuri, anaongea vizuri
Ako sawa, ako sawa. Ako sawa.
Kako poa kabisa.
na bado katakuwa the sharp.
Kabisa.
Na kwa hiyo class ni yeye ndiye atakuanga top one kila
Anaongea vizuri.
Aki amen.
saa. Juu niliona nyota yake ni ya kung'aa na hakuna yeyote atawahi zima nyota ya huyo mtoto.
Amen. Amen. Amen.
Atakuja kukomboa familia yenu. Yeah. So pia mimi nilifurahia sana venye niliingia kwa hiyo line ya maombi. Juu jambo na ambayo nataka kukwambia sasa hivi najua utafurahia. Juu venye nilienda kuingia kwa ajili ya mambo yako, Mungu alinikubalisha mkae na Calvo kama bwanako.
Ndio huyu mama.
Mam, wewe pia umefika huku.
Jamani, naota ama naona? Huyu ni bibi ya huyu bibi ya kijana yangu. Uko mzima?
Niko poa mama.
Aki, asante sana kwa kurudi. Aki, nimeshukuru sana Mungu.
Aki mam, mimi nawashukuru sana.
Na vile nilikuwa nimekupenda. Aki, vile umekuwa Aki, Mungu ni wa ajabu.
Nimewashukuru sana Aki. Nimeona bado mlikuwa mnanipenda.
Aki Mungu, nashukuru tu Mungu aki.
Aki umesikia?
Vile amenitendea, nitashuhudia hata kwenye madhabahu aki.
Umesikia? Aki umesikia tu mambo yenye daktari yenye amesema.
Ya, mama umesikia hizo news?
Nimesikia tu vizuri, nimesikia vizuri. Hey.
Nimeshaona kwa kioo changu amepigiwa simu na Calvo
Nilimpigia simu.
Aki Mungu ni mwema.
na Mo na masisters wake venye tumekuwa tukitakasa ile shamba, na nikawaambia kwamba leo hii wanakuja kupatana na bibi yake, ndio wamempigia simu akaambia
Aki Mungu ni mwema. Nashukuru Mungu. Umefanya vizuri kurudi. Hey, na umerudi ukiwa smart.
Na Calvo na
mama yake, wakaambia mama yake akuje.
Ah, aki kijana yangu alikuwa ameboeka.
Ukweli.
Aki vile hata
Hata si tulikuwa hata mimi nilikuwa
Hata mimi
Sahi.
nimeboeka.
sikuwa na amani.
mashemeji.
Mam, kaa hapa, mam, kaa hapa.
Aki kijana yangu nilikuwa nafikiria kijana yangu atabaki msumba.
Sikuwa na amani. Hey.
Just imagine.
Hata mimi hiyo kitu
Mam, kaa hapa, kaa hapa.
Mungu ni wa
imenipea
Asante sana.
maajabu.
wasiwasi, imenipea wasiwasi sana.
Aki Mungu ni wa maana. Aki Mungu amenitendea. Sijui nitampa nini huyu Mungu wangu jamani.
Kaa, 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 kaa.
Asante sana, asante. Asante Mungu kwa kuniletea msaidishi.
Sikiza venye daktari anasema.
Asante.
Mama umefurahia mpaka umesahau kutusalimia.
Asanteni sana. Aki, ai poleni. Aki nimestaajabu imekuwaje?
Yeye ameshaniona tu hadi ana
Aki si alikuwa sasa.
Si ni Mungu.
Si ni Mungu.
Ni Mungu haki.
Kumbe huyu Mungu tunamwabudu ni Mungu wa ukweli.
Umefurahia mpaka hujaona daktari leo.
Aki hadi nikasahau aki pole daktari. Mbona nimeona mwenye nimestaajabu.
Mam, unajua leo tangu nitoke UK sijakuwa na amani.
Aki hujakuwa na amani mtoto wangu.
But leo naona kama
Imani imerudi.
nitakuwa na imani sasa.
Kuwa na imani.
Sasa leo
Ah, hiyo familia sasa imesimama.
Mungu ameweza kusimama kwa upande wenu na
Nashukuru Mungu.
Aki tunasema asante.
akakubali ombi yenu, na nikakatanisha hayo mambo yote yenye inaweza wafanyikia kama bibi ya Calvo alilala na babake, ilikuwa ni kama ni tabu, lakini nimewakatanisha nayo na nitaenda kuwatakasa wakae pamoja.
Aki asanteni sana. Oh. Ah, imeisha. Mungu ni wa ajabu. Ah, nashukuru Mungu wakae pamoja.
Mungu awabariki na watoto.
Usijali mama.
Kuanzia sasa juu nilikuwa hata niliwaambia kwamba yeye ni bibi ya Calvo, wote ni ubavu.
Kweli ni bavu moja.
Sasa lazima wakae pamoja na ndio maana nimemwambia kuja hapa.
Chenye Mungu ameunganisha hakuna mwenye anaweza kutawanisha.
Mimi naye nimefurahia
Kabisa kabisa.
Mungu ameshika kabisa na amewaweka pamoja.
kabisa.
Nashukuru huyo Mungu. Daktari, aki asante sana.
Ki daktari mimi.
Maombi imefika.
Maombi Mungu amejibu na anaendelea na kujibu moja kwa
Amejibu maombi yetu.
Pamoja
moja.
Bado
Kabisa.
kabisa.
tumejiweka tu kwake.
Kabisa ki ile furaha niko nayo.
Jificheni tu hapo ndio, hapo ndipo mtasaidikia.
Amen.
Guy.
Hey.
Wacha tujiweke katika Mungu. Huyo Mungu wetu, hiyo ulileta katika hii boma imesimamisha hii jamii.
Hey. Hey.
Sasa utaona Calvo sasa amerudisha ile moyo ya kawaida.
Hata mimi moyo wangu imerudi.
Hajaboeka.
Naweza cheka
Amen.
Hey.
leo, leo naweza cheka.
Leo ameridhika, hata anaweza
Leo najua unacheka.
Leo
Amesikia
Hata
Roho yangu leo
vizuri.
mimi nimesikia vizuri sana.
imerudi aki we.
shamba imerudi.
Kila kitu imerudi.
Bibi
Imerudi,
Leo
amerudi,
umerudisha.
maisha iko la ya London.
Bibi amerudi, yani
Shamba imerudi.
nakwambia.
kila kitu.
Shamba imerudi.
Shamba imerudi.
Shamba
Imerudi,
Eh.
Shamba
wameleta.
Wamerudisha.
imerudi.
Nani amerudisha?
imerudi.
Si Junior.
Shamba imerudi.
Kulikuwa na Junior kubwa sana.
Sasa hivi kenye tunataka venye Vera amerudi, tunataka Vera mtoto kutoka kwa Calvo.
Kupitia Mtoto mwache hiyo ni rahisi.
Teke teke teke.
Kwa Mungu atatenda.
Si tunataka tu mwenye anafuata Novi moja ama ngapi?
Aya.
Ndio hiyo sasa.
Mbili.
Mpango ya Mungu teke teke.
Teke teke. Wacha Mungu awe Mungu.
Tunaomba na najua atatenda.
Atatenda.
Kabisa.
Asante sana.
Aki.
Ai, mimi nimefurahia kuwaona pamoja tena. Maisha irudi venye ilikuwa. Aki Vera, asanti sana, asanti kukuwa na sisi na tumekukaribisha. Welcome back.
Aki mi pia nashukuru juu hata ile maneno yenye imetokea kwangu mimi na baba yenu na kila kitu, bado hamkunionyesha nini mabaya yoyote.
Amen. Madhara.
Tulijua si kupenda
Wamesimama na
Mlisimama
kwako.
wewe.
na mimi kabisa.
Tulikukaribisha. Wewe ulikuwa tu bavu ya Calvo.
Aki ndio maana hata nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa naona tu aibu, najionea tu, yani hata sikuwa najiangalia. Yani nilikuwa najichukia kabisa juu nilikuwa nafikiria nitakuwa nawaona aje.
Tushazoeana.
Lakini mlinipatia moyo. Niliona hakuna mtu mwenye alikuwa yani hamkunichukulia mtu mbaya. Although kenye nilifanya kwa hii familia ni aibu mbaya, lakini mlielewa kwa kupitia kwa daktari. Mkaona kumbe ni maneno ingine ilikuwa inasukuma hizi maneno zote.
Ilikuwa inasukumwa.
Lakini kwa saa hii hata mimi mwenyewe nasikia tu kuna kamzigo imeniondokea. Nilikuwa na
Amen.
Si ndio?
mzigo hapa. Yani sikuwa na amani.
Yenye ulikuwa umebeba.
Lakini saa hii nasikia ni kama mzigo
Uko huru kabisa.
Umepumzishwa.
imefanya nini? Mzigo ime kabisa.
Imeondoka, imekuacha huru mpaka uko sawa.
Nasikia kuna ka weight imetoka.
Wacha tushukuru tu Mungu.
Aki.
Kabisa.
Huyo Mungu mwenye amekuwa na wewe hiyo muda.
Hiyo chini yenye iko kwa shingo ndio tu yenye nitaitaka kutoka kwako, ndio nikufanyie mambo juu ndio inafanya hiyo sauti yako itoke ni kama haina kukwaza.
Ndio. Okay.
Ndio, hiyo atatoa tu sahihi daktari.
Hiyo haina shida. Mimi sisi tumefurahia amerudi.
Hiyo haina shida. Kurudi kwake ndio muhimu.
Kabisa.
Na sisi kitu yenye tunaweza kuambia Vera, sisi ati nini?
Tu alikuwa
Sisi venye tumekukaribisha, tunakukaribisha mpaka na ule mtoto. Sisi hatuna ubaguzi ati mtoto akae kando, wewe ukae kando. Sisi wote ni familia moja.
mmoja na tusahau yenye ilitendeka.
Daktari, naweza msaidia kutoa?
Yaliyopita.
Tugange yajayo.
Sahii unaweza msaidia kutoa juu haina nguvu hata moja.
Mapenzi wewe, mapenzi wewe.
Then
Na
Mapenzi.
mpea kumbe ama
daktari usisahau mambo yangu. Mimi pia hata nitafutilie hata kamoja.
Si nilikwambia nimesha kutengenezea mambo yako. Si umesikia sister yako amesema yeye ameshaanza kutongozwa?
Mia
Nakwambia.
Mo.
Juu nilishawafungulishia nyota zenu.
Mungu ni mwema.
Mo alishatongozwa, pia wewe kwa wakati wako,
Mungu
Inafika.
na kupromise hii wiki haitaisha.
leta.
Wacha Mungu akuwe Mungu.
Mo anataka kukuletea shemeji.
Amen.
Nakwambia, nakwambia.
Na huyo mwenye ametongoza Mo niliangalia katika kioo changu, juu unajua nilishawafanyia kazi nikawapea mpaka kinga, so hakuna mtu atamharibia maisha.
Yeah. Ndio.
Huyo niliangalia katika kioo changu na nikapata kwamba yeye ndiye atakuwa bwanake, hamharibii muda.
Amen.
Hata mi daktari, mi niletee tu mtu, mi sitaki ati
Amen.
Hakuna, hautapatana na mtu mwenye atakuharibia muda, utapata tu ubavu wako.
huku na huku. Mi nataka tu unipe mtu mmoja na Mungu ukileta mtu niletee tu mbavu yangu na tukae.
Na pia nyota za kazi nilishazifungulisha. Hii wiki haitaisha kabla hamjapata kazi, na si kazi kidogo,
Amen. Tutakuwa vizuri sasa.
Aki, amen.
na si kazi ya kudharauliwa, kazi yenye mtaheshimika, kazi yenye mtakuwa mnalipwa mshahara mzuri.
kazi ya maana.
Amen.
Thank you Lord.
Nimeshafanya hayo mambo yote.
Ya dhamana ile mzuri
Amen.
Familia yenu sahii itaheshimika kwa kijiji.
Amen.
itainawiri.
Juu hapo nawahakikishia kila mtu atakuwa na gari yake, gari wakikuja kukutembelea nyumbani mam, kila mtu na gari yake, gari yake za watoto
Mungu, nitafurahi nikibebwa na magari.
Amen.
wako.
Amen.
Ya, hayo mambo yote nimeshafungulisha.
Vera, ui, sijakuambia. Unaona leo tukiwa huko kwa shamba tumeambiwa ati ule mama yetu mdogo ule side Mama Junior.
Mama Junior.
Mama Junior ni mgonjwa.
We.
Mungu anafanyanga nini, anaacha nini?
Imrudie.
Sasa ni mgonjwa
Mungu
Abebe
Imrudie.
anafanya
hadi hawezi
mizigo.
ni
tembea,
Imrudie.
hadi haezi tembea Vera.
Ile wakati, wacha niwaambie, ile wakati mkiwa wagonjwa, si mimi sasa nilikuwa nawashughulikia. Hataki hata niwashughulikie. Nyumba ameweka kama yake.
Alikuwa na chuki.
Hata alikuwa anakasirika ukiosha Aziza.
Yaani mwanamke kabisa hataki hata, nadi nashindwa. Yeye haoni hata hiyo maneno yenye ameweka mnapitia.
Mungu amerejea.
Sasa hivi hiyo ugonjwa ilimrudia na yeye ndio inamumaliza.
Wacha abebe mzigo yake, hata asikie vile tulisikia.
Ai, acha abebe mzigo.
Si tuliteseka,
Wacha abebe mzigo.
Asikie.
tuligonjeka mpaka kama ingekuwa daktari.
Sasa hivi ungekuwa ulishakufa haki.
Sasa hii hata tungetua tumepotea, hata tungesaulika, hata
tungekuwa tumekufa.
Alafu pia jambo ingine daktari, pia jambo ingine ningekuomba na nikuulize juu sasa Vera amerudi, tumemsamea.
wangetuona, hawangeniona.
Mbona tusisamee pia baba yetu tukae pamoja?
Sasa hapo ni nyinyi ndio mtaniambia kama kifamilia. Ndio maana nilisema nataka tukae chini mkiwa familia moja, na nika invite Angie B akuwe pamoja na sisi, ndio tuongee kwa pamoja, tufikiririe kwa umoja.
Ni kweli.
Sisi hata kama tutasamehea baba yetu daktari, sijui nitamface aje hata kama tutamsamehea. Juu sijui tutaishi na yeye nyumba moja aje, nikifikiria zile vitu amenifanyia. Akanipea hadi mimba daktari, nitamface aje akirudi kwa hiyo nyumba?
Jesus.
Hata kama tutamsamehea, aende tu aishi peke yake, lakini si na sisi daktari.
Na nyinyi wengine mnaonelea aje?
Hapana Mo. Mimi pande yangu mi naona akuje tu aombe Mo msamaha, uone venye utawasaidia.
Aziza, wewe nimesha kujua unapenda babako sana. Juu kila saa hutaki kusikia babako afanyiwe kitu mbaya.
Hapana, si ati
Aziza baba alilala na mimi, dada alilala na mimi Aziza. Hiyo ni aibu gani?
najua ni aibu lakini usipomsamea pia mbinguni huwezi samewa.
Nitamwangalia aje? Nitamsamehea ndio, but sitaki kumuona karibu na mimi.
Acha niwaambie Mo na Aziza, sahii dada yuko hapa na Vera amerudi. Chenye tutafanya, tutakaa chini kifamilia tuongee. Sasa hatuwezi ongea hapa tukiwa na daktari, tukiwa na Angie
Kweli.
Mimi kama mtamsamehea dada arudi kwa nyumba, mimi nitatoka kwa nyumba, sitakaa na dad pamoja.
B. Tutaongea sisi kama kifamilia, tuelewane kama atarudi ama hatarudi.
Jesus. Mo, sikiza.
Na akirudi mimi sitakaa na dad kwa nyumba.
Sikiza brother yako mkubwa.
Juu mimi nilikuwa nataka nipate hayo majibu sasa hivi. Juu niliwaambia hii kazi yangu naifanyanga kwa utaratibu na si kutaka niingie kwa chapter ingine kabla sijakamilisha hii.
Hapana Mo.
Juu nataka, si unaona sahii mali yako umeshapata, na chenye inanifanya nitake kujua venye mnaamua kwa baba yako, ni juu ya ile mali yako yenye sasa iko na baba yako.
Mimi nishapata mali yangu.
Ndio nataka nijue, juu kama baba yako mtamrudisha kwa boma, tutaongea venye tutafanyana kuhusu hiyo mali yako yenye iko na baba, juu ni babako mzazi. Na kama hamtamtaka arudi kwa boma yenu, nitamwamrisha akurudishie mali yako ndio atoke. Hiyo ndio sababu yenye nilitaka tuzungumze hayo maneno moja kwa moja.
Daktari atarudi tu, ataomba tu msamaha arudi akae. Lakini sasa hata pia yeye penye yako ameshapata adabu, anajua nini alifanya.
Bado ako katika ile hali.
Sasa ndio nakwambia penye yako hata sasa pia anajua alifanya nini. Sasa hata wewe tusaidie hata wewe kuongea na Mo. At least.
Hebu na mama anasema nini? Mama wewe unasema nini?
Mama inasema nini? Yeah.
Upande wangu naweza kuamrisha hawa watoto wangu kusema dad asirudi, makosa imeshafanyika ni makosa. Wacha tuone njia yenye anaweza kusamehewa, kama anaweza kusamehewa arudi boma. Juu yeye ni baba yenu. Hakuna baba yenu mwingine ile nimesema.
Moja watawahi pata mahali pengine.
Huyo ndio baba yenu aliwazaa. Kwa nini msimsamehe tu?
Mam, tumsamee.
Tumsamehe tu, tuangalie vile inaweza tengenezeka, alafu arudi.
Mama, kwa hiyo hali yenye ulikuwa unaweza kubali?
Lakini mama sasa
Kwa hii hali nilikuwa mtoto wangu, makosa ni makosa, ilishatendeka, lakini Mungu si anasema adui yako msamehe mara 7. Mbona msisamehea baba yenyu hata mara moja?
70.
hatujakataa kumsamehea mama.
Adui nasikia samea mara 7, 70.
Hatujakataa kumsamehea
Mambo hii ni dunia na tunatengeneza tu na mambo itakuwa. Kama Mungu amerudisha hii ndugu amerudishia ndoa ya brother yenyu.
Hii ndoa, hii ndoa.
Si sasa familia hii itasimama. Na tutaona hiyo mkono ya Mungu. Kwa nini tusisamehe huyu mzee? Unajua hata tukimkemea hivyo, kitu makosa itokea akufe, atawachia laana watoto yangu. Mtakuwa watu wenye hata hawana dhamana. Msamehe tu. Alafu narudi.
Sasa hata kama tunamsamea,
Sasa hata akirudi atakuwa mtulivu kidogo.
Tutaongea na daktari amsaidie ili hizi mambo za uganga uganga achane nayo.
Ndio.
Daktari mfunge
Dad ni dad.
Na mfunge na hiyo
kabisa. Amfunge kabisa.
Nitavunja vunja hayo mambo kama mtaamua kifamilia kwamba mmemsamehea.
katika jina la Yesu. Afunde hiyo madhabahu. Mfunge hiyo madhabahu.
Mo bado ndiye ako na roho ngumu, lakini Mo ako na roho
Sasa Mo,
Wacha tutaomba tu Mungu aingie kwa roho ya Mo, awe na ile roho ya kusamehe dad.
ngumu sana.
najua ni chungu inauma,
Kuuma inauma. Juu si rahisi, si rahisi.
kabisa.
but ni dad.
But bado ni dad. Unajua huwezi kubadilisha dad.
Ni dad sijakataa, kumsamehe ndamsamehea, lakini kuishi na yeye ni ngumu, itakuwa ngumu mama.
Meji, kupata dad mara pili ni ngumu mama.
Daktari atafanya kila kitu. Hata hii ya Vera nilijua hatuwezi rudiana.
Daktari wacha afanye mambo. Juu dad mwenye atakuja sasa baada ya dad, huyu atakuwa dad, atakuwa baba sukari.
Sasa hebu imagine kama Sasa mam, kama hata hiyo mimba alinipea kama ingekuwa ya uchawi, daktari angeitoa. Angekuwa tu mtoto wa kawaida. Sasa mimi ningekuwa nimebebea dad mtoto amerudi, ni bwanako amepea Vera, bado tunaishi pamoja.
Bado Mungu ni Mungu. Unaona Mungu mwenye alileta hiyo maarifa ya ile hiyo mimba itoke. Hiyo Mungu ndio bado anawaunganisha pamoja. Huyo ni baba wenu.
Amina.
Huyo ni baba yenu.
Mam, ni ngumu.
Huyo Mungu ndiye anaoshanga.
Ndiye atafanya kila kitu.
Ndiye anaoshanga dhambi hata iwe. Anasema hata dhambi kama hata ikiwe nyekundu kama damu, lakini anaweza osha tena irudi kama theluji.
Nyekundu.
Wacha nifikirie, lakini ni ngumu mama.
Mtoto wangu.
Kwa saa hizi ni
Vera
Pumzika tu.
ngumu.
na Vera, wewe unaona aje?
Mimi kwa hii maneno yote, unajua kama mimi mwenyewe ndio mliamua na mkanisamehea. Ile kitu yenye naweza taka tu kuambia Maureen, Maureen inaweza kuwa ngumu. Kwanza kwangu, unaona, na kwako ni ngumu. Lakini kama uliona ili walijaribu na wakajaribu na daktari akatusaidia, unaona, hadi ikafika hapo. Kuanzia hapo bado hiyo ugumu wenye iko kwa roho yako usizidi kuiweka ikuwe ngumu sana.
Nitakuumiza.
Wacha tu ikuwe rahisi juu kama Mungu mwenyewe ndiye anatusamea dhambi zetu. Unaona? Wewe pia utamsamea tu.
Pia nyinyi mnafaa kusamehea ndiposa mkasamehewe.
Yeah. Unamsamea tu, alafu tuna learn tu kuzoea hiyo hali.
Msamehe tu.
Unaona? Bora tu mabaya ingine ndio isitokee. Like, of which hatuwezi omba ati mabaya ingine ikuje.
Watu wakiongea wataongea. Toke.
Lakini kuanzia hapo, kufikia hapo penye imefika, fungua tu roho, samea dad.
Samea dada.
Kumsamehea ndamsamehea. Lakini hata hivyo daktari, naomba Mungu alete huyo mwanaume wangu haraka sana, niende niishi na yeye, nitoke kwa hiyo nyumba nisikae na dad. Hata kama nitakuwa nimemsamehea.
Hata mi naomba niende, hakuna mwenye aombi asiende.
Ndio hiyo sasa.
Hata si pia mi naomba niende.
Huenda
Mtapata mabwana na mtaoleka, lakini juu pia naona ile hali yenye Mo anapitia, anaona ni aibu kukaa kwa hiyo nyumba na baba yake.
Aibu.
Lakini nitaomba Mungu amuoshe hiyo akili yake, asiwahi fikiria ama walifanya kitendo kama kile, aweze kusahau na hayo mambo yote kabisa.
Kabisa.
Hayo maneno yote.
Hata
Nitaomba Mungu amuoshe akili yake hata asiwahi fikiria ama walifanya kitendo kama kile na baba yake. Ndiposa sasa mwaweze kukaa na amani na mpendane kwa familia.
second to that,
Juu chenye hata ilisukumia baba yenu kufanya haya mambo yote niliwaambia ni pesa.
second to that daktari,
Hata baba yako mwenyewe sasa hivi ako in his real senses, anajiuliza mbona alifanya mambo kama yale kwa familia yake.
Anajuta. Anajuta. Ni maneno gani?
second to that mom, dada akirudi, sisi mtu kama mimi tayari nishamsamea, nimeachana na yeye na kila kitu yenye alifanya tuachane nayo, arudi.
Tusahau.
So akirudi, daktari atatusaidia, but akisharudi, nikirudi UK nitarudi na Vera, sitamwacha hapa kulingana na yenye
Tusahau. Maisha yenye amepitia.
Umeshaona hatari kwa bibi yako.
amepitia. Sasa hata kama hawa wanaenda, Aziza amepata shemeji, Mo atapata.
Mi sijapata, lakini niko kwa barabara napata, si ndio daktari?
Atapata.
Soon and very soon. Nikiangalia kwa kioo changu, soon hata leo utaanza kutongozwa.
Amen.
Na mimi naenda
Wacha Mungu awafungulie njia.
mimi sisemi kitu, acha Mungu amlete, lakini na hope ataleta mtu
Mzuri.
Handsome na mtu caring, mtu loving.
tall, anaitwa Toland.
Yeah.
Darkness.
tall, dark and handsome.
Wewe.
Bora ikuwe ni mtu.
Toland.
Bora ni mtu mwenye at
Mzuri.
Wela.
least wewe kiphysically utampenda kutoka kwa roho yako, na ni mtu atakuwa caring,
Mzuri.
Atanipenda pia.
loving, mtu mwenye atakuprovide with all your basic needs, na pia mtu mwenye atakukubalisha ujifanyie kazi kwa mikono zako.
Amen.
Hautapata mtu dikteta. Hiyo ndio jambo ambayo nilikuwa nimefungulisha kwa maisha yenu.
Amen.
Hata sisi tunakusaidia kwa hiyo maombi.
Amen.
Tunamuombea.
Hata mimi niombee nipate mtu.
Nimeshaifanya na ikakamilika already. Juu wakati wa Mungu na kuanga the best.
Wacha Mungu awe Mungu.
Kweli.
Nimeshafanya hayo mambo na Mungu akasema kwamba anaenda kukutendea mema na zaidi.
Amen.
Mungu ako na wakati wake.
Sasa hivi pia mimi nafurahia venye mmeweza kusamehea baba yenu. Juu nikiangalia bado
Hatujamsamea bado, lakini hope tukimuona tusimwonye, tutaona ni kama tutamsamea, lakini mimi kwa roho yangu mimi naona tumsamee. Sasa shida tuko hapa na
Mo.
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 Mo, kubali tu, nitafanya Mungu, nitakuombea sasa hivi na nitakufungua akili yako, na hiyo kitu yenye unaona ulifanya
Afungue roho.
Roho yako iwe nyepesi.
na baba yako itatoka kwa akili zako na utakuwa mwepesi na hautaifikiria ama mlifanya jambo kama hilo.
Kwa roho, akili.
Juu Mungu atakuosha hayo mambo yote.
Na dadi pia hatafikiria kitu kama hiyo.
Pia baba yako nitafanya asiwahi fikiria ama mlifanya mambo kama yale, hakuwa anawaona kwamba nyinyi ni watoto wake na awapende kama watoto wake.
Na kitu ingine pia daktari, ningeomba sana sana sana, naomba sana umtenganishe na wale marafiki wabaya.
Mm. Hao
Ule
Ndio hiyo sasa lazima
marafiki.
Mr. Mark,
Mfunge.
nivunjavunje hayo mambo, na nikishaamua kufanyia baba yako kazi, nitahakikisha kwamba hatawahi fikiria siku hata moja kurudi kwa mganga ama kujihusisha na marafiki kama hao.
ule rafiki yake.
Mfunge kabisa.
Na pia nitahakikisha kwamba hata Calvo juu nimeshamrisha na anarudi US tena, pesa yenye atakuwa anatuma itafanya maendeleo kwa ajili ya familia yake na mambo kama yale hayatawahi fanyika.
Amen.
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 Wacha tuwachie Mungu juu mpango zote wanasema weka mambo yote yenye unapanga kutenda kwa mkono ya Mungu. Kwa hii maneno yote tumeweka kwa mkono ya Mungu, itaenda vizuri.
Eh.
Unajua kama ingekuwa tunaiweka tu hivyo tunajipangia wenyewe, watu wa boma huku na huku wangekuja kusema leteni manyasi.
Mm.
Unajua ile dawa ya kutwanga twanga, ile ya ushagu.
Mm.
Ndio hii maneno ikue imetoka kabisa. Na sababu tumewekea Mungu, wacha tusimame tu na huyo Mungu.
Mm. Na atawatendea.
Anasema hataki kuchanganya.
Ni ukweli,
Uchanganye madawa, uchanganye ya Mungu. Hapo ndio maneno inaharibikanga.
haiwezekani, ndio inaharibika
Ni ukweli.
Sababu tumesimama na huyo Mungu wetu, tulianza kumuomba.
zaidi. Mm.
Huyo Mungu ndio mtetezi wetu.
Mtakamilisha na yeye, na yeye ndiye atabaki akitawala maisha yenu.
Yeye ndiye Amen. Yeye ndiye atakuwa katikati yetu.
Na hamtaipungukiwa.
Hatutapungukiwa na kila kitu.
Mm.
Ni hiyo Mungu tu ndio tunasimama naye.
Mm.
Anasema ukisimama na mimi hata nitasimama na nyinyi. Kwa hivyo Mungu ameshasimama na sisi. Kama si Mungu, huyu Vera hatungemuona.
Kweli.
Unaona ni wanaume ngapi wanataka mabibi. Na vile Vera ni smart.
Na roho safi.
Tena bado ni mtoto mdogo.
Yeah.
Na roho yake pia amefungua. Si angepata bwana.
Na
Angepata.
Sababu alikuwa na mvumilivu.
amevumilia.
Sababu alijua hii familia, alipenda hiyo kijana wetu. Ndio sababu hajatembea huku na huku. Angekuwa hawa wa huku na huku, hata angeletea Calvo magonjwa.
Amen.
Kweli.
Kabisa.
Lakini Vera amekuwa mwaminifu kwa ndoa yake, ni hiyo hali tu ya baba yake ndo alipitia.
Ona huyo Mungu.
Yeye alikuwa anapenda bwanake na alikuwa tayari kumngojea mpaka atoke US. Ndio maana, lakini ni baba yenu ndio ameweza kuingililia kwa haya mambo yenye already nimeshasema, nimeshafanya mambo yangu na Vera nitamtakasa na atakaa na Calvo kwa amani.
Ni shetani ameingia kwa marafiki mbaya.
Amen.
Amen.
Hiyo tu ndio Mungu amefanya.
Mungu tenda jambo yako. Tunangoja kukuona Mungu.
Sasa hivi juu mmekubali kusamehea baba yenu Calvo, sasa sijui mali yako ninyang'anye baba yako nikupee ama atakupea kwa urahisi.
Hata nitafurahi Mungu.
Juu mimi nikiangalia katika kioo changu, kama mtamkaribisha kwa familia, atakubali kwenda kukubadilishia mashamba na kila kitu chako chote chenye kilinunuliwa atakubadilishia na kuandikishia kwamba ni zako. Na pia wewe umweke kama baba yako mzazi, usione alikufanyia hii ama hii, mweke tu kama babako mzazi, juu pia unahitaji zile baraka za mzazi, ndio pia endelee na kukubariki.
Mimi akishakuja hadi ukamtengeneza vizuri daktari,
Amen.
Hata ako tayari, nikishamtengeneza atakuwa tayari kukupea vitu zako zote, juu hiyo ni kitu yenye niliweka kwenye maombi na Mungu akakubali.
nitasahau,
Eh.
nitakubali kila kitu, nitamfanyia kama babangu na nitasahau
Na pia hizo mashamba zako, manyumba atakupea ma title deeds, hakutakuwa na shida
Uepuke laana.
kila kitu.
yoyote.
Uepuke laana ya mzazi. We mtendee tu. Ujifanye tu umesahau.
Nitasahau, sitajifanya, nitasahau.
Umesahau, ukisahau usahau kabisa. Na Mungu ako na raba ya kuvuta kila dhambi.
Nitasahau.
Atakuvutia hata wewe hizo dhambi zote haitakufuta.
Atakupea juu pia nikiangalia katika kioo changu, baba yako ako na 2.5 M yako,
Mita.
Million.
na venye nilimfanya katika ile hali, alijaribu kwenda kuchukua zile pesa Aende kwa mganga akatafute usaidizi, lakini akakuwa confused, ajui mahali penye aliweka hiyo pesa.
Mungu alizingira
So iko too
Amen.
pesa.
safe. So nikishamfungulisha akili yake, ataenda atakupea pesa yako yote na mashamba zako zote atakupea, manyumba atakupea, kila kitu chako chote utakipata chenye kiko na baba yako. Na atakuomba msamaha, atanyenyekea kwako, we msamehee kisha muweke kama baba.
Amen. Amen.
Alafu daktari nikuulize, sasa hivi venye amehangaika, ndio hiyo bado alikuwa anataka aende achukue hiyo 2.5 mita aende nayo kwa mganga. Sasa hivi venye ashahangaika hivyo, bado akili yake iko kwa mganga ama tayari?
Iko kwa mganga, ndio maana nimesema juu nyinyi mko tayari kumsamehea, nitamtengeneza hiyo akili yake juu yeye anaona kwamba mahali penye anaweza saidikia ni kwa mganga.
Oh.
Sasa nitamwombea nimvunjavunje hayo mambo yote na nifanye Mungu atawale akili yake, asiwahi fikiriria siku hata moja kwenda kwa mganga. Juu hakuna jambo yenye inashindikana kwa Mungu.
Aki daktari msaidie.
Tunawekea Mungu.
Kabisa. Hata mi leo nimeamini.
Nikimweka tu kwa maombi kila kitu chote kitageuka na hata waienda kutafuta usaidizi kwa mganga siku hata moja.
Huyo ni Mungu tu. Huyo Mungu tu ndo tunamwamini.
Tusaidie kabisa Mungu tafadhali.
Huyo Mungu tu. Hatujachanganya Mungu. Mungu tuonekanie.
So kwa saa hii utaleta ile chumvi yenye tulikuwa nayo kutakasa shamba.
Oh, ile chumvi.
Libebe.
Nilibeba.
Vera, utachukua hii maji yenye umekuja nayo,
Acha.
Ndio.
utaweka kidogo kwenye hii tabla yenye nilikwambia ukuje nayo, juu nilijua kazi yenye itakufanyikia. Sasa hivi nafaa nikupe utakaso.
Na yeye pia sasa venye ako hapa na mtoto wake pia atataka hiyo utakazo ama yeye.
Sawa sawa.
Mtoto wake hakuna kitu. Unaona venye tu nilimwombea na nikamtoa katika ile hali, na yale maji yenye nilimpea already alishapata kinga. Na ndio maana umeona huja struggle kuingia. Ni sawa kulikuwa na vizuizi kidogo, lakini akakubalishwa bado kuingia shuleni.
Kuingia shuleni.
Na sasa hivi maisha yake haitakuwa tena na vizuizi. Itakuwa straightforward.
Mtoto amezingirwa na Mungu. Usiwe na wasiwasi.
Pia nitafanya baba yenu asiwahi ona kama ni mtoto wake.
Wow. Sasa huyu atakuwa my first born.
Yeah, atakuwa sasa ni mtoto wako.
Amen.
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 Ulisema ushampeleka shule sasa hii ashaanza kusoma.
Ameanza, ameingia shuleni.
Oh.
Oi Mungu, aki asante.
Yes, Mungu ni mzuri.
Weka tu glasi ikiwa nusu.
Mungu ni mwema.
Hiyo. Utatumia hiyo kifuniko kuweka chumvi.
Nifungie.
Utapima vifuniko tatu zikiwa nusu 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 za chumvi uweke kwenye hayo maji.
Sawa sawa.
Hivyo hivyo, hiyo ni nusu.
Moja.
2.
Tatu.
Utashake mpaka ichanganyikane na ichanganyikane.
Maji.
6 6 6. Leo tukitoka hapa tunaenda na wewe, hakuna kubaki.
Leo ni ile siku.
Mo amerudi leo.
Leo lazima.
Leo ni lazima.
Najua leo unafurahia.
Sana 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 sana.
Leo ni siku njema.
Leo ni?
Ni siku njema, Mungu ametuona. Hata sisi leo Mungu ametuona.
Leo ndio ile siku.
Tufurahi tu.
Leo ni siku njema. Hata madha amejua ni siku njema.
Leo ni siku njema.
Na hata wewe siku yenye dada atarudi itakuwa siku njema.
Jesus Christ. Itakuwa siku njema. Amen. Haya, dada bado kidogo.
Pia wewe unafurahia baba yako, mzee wako kurudi.
Mzee akirudi ni
Ni siku njema.
Unajua mama ameshakaa sana bila mzee.
vizuri. Ni siku njema.
Na venye alisema ati umezeeka mama.
Mama bado ni
Nilizeeka.
Lakini pia unammiss.
mdogo.
Nilizeeka juu ya ugonjwa.
Ugonjwa.
Sasa hivi unaenda kurudi ka.com.
Lakini vile sasa nilipona. Si hata mimi nahitajika backup.
Mama amerudi soko.
Eh.
Hata mazao paka mzee ukunywa maziwa.
Juu akiwa mbaya umemwambia life. Si unaona, nikiwa na backup siwezi hata nitaheshimika. Mimi ni mama watoto mwenye ako na mababa.
Sitaitwa ako na makuja nayo. Watoto ni wangu.
Baba ni wako.
Na baba
Shika hayo maji kwa mkono wako wa kuume.
Ma'am, lakini si hata pia mimi utanishukuru nimefanya dada arudi.
Umefanya kazi.
Kisha sema haya maneno, naomba kutakaswa kupitia kwa haya maji na familia yangu yote ikatakaswe kupitia kwa haya maji.
Naomba.
Naomba kutakaswa kwa haya maji na pia familia yangu yote ikatakaswe kupitia kwa haya maji. Nimesema right hand.
Naomba kutakaswa kwa haya maji na familia yangu yote ikatakaswe kupitia kwa haya maji.
Mara 7.
Naomba kutakaswa kwa haya maji na familia yangu yote ikatakaswe kupitia kwa haya maji. 2. Naomba kutakaswa kwa haya maji na familia yangu yote ikatakaswe kupitia kwa haya maji. 3. Naomba kutakaswa kwa haya maji na familia yangu yote ikatakaswe kupitia kwa haya maji. 4. Naomba kutakaswa kwa haya maji na familia yangu yote ikatakaswe kupitia kwa haya maji. 5. Naomba kutakaswa kwa haya maji na familia yangu yote ikatakaswe kupitia kwa haya maji. 6. Naomba kutakaswa kwa haya maji na familia yangu yote ikatakaswe kupitia kwa haya maji. 7. Naomba kutakaswa kwa haya maji na familia yangu yote ikatakaswe kupitia kwa haya maji.
Amen.
Hiyo maji utakunywa mara 3. Ukunywe mara ya kwanza useme naomba utakaso, ukunywe mara ya pili useme naomba utakaso, na pia ukunywe mara ya 3 useme naomba utakaso.
Naomba utakaso. Naomba utakaso. Naomba utakaso.
At least sasa hivi kuna jambo na ambayo inaendelea kufanyika kwa mwili wako ya kukuonyesha kwamba Mungu ameenda kukusamehea makosa yako na ameenda kukurudisha kwa hiyo familia, mtakaa pamoja kwa furaha. Pia hiyo maji utakunywisha bwanako na useme naomba tuishi kwa amani katika jina la Yesu mara 3.
Amen. Amen. Amen.
Daktari, rudia tena.
Utakunywisha bwanako juu sasa huyo ni bwana yako sasa. Utamkunywisha mara 3. Kila ukimkunywisha mara moja useme naomba tukae na amani katika familia yetu. Umkunywisha mara ya pili useme tu hivyo, naomba tukae na amani katika ndoa yetu.
Na hii mkono daktari ama
right hand.
Right.
Naomba tuishi tukae na amani katika ndoa yetu.
Amen.
Naomba tukae na amani katika ndoa yetu.
Amen.
Naomba tukae na amani katika ndoa yetu.
Amen. Amani iko tele tele. Amani iko ama iko?
Iko.
Wewe.
Sasa ni kwako mama uweze kubariki watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Mimi hapa first born.
First born kwanza ama tuanze na kijana. Kijana ashapewa, si ndio?
Sasa takasa watoto wako sasa.
Sasa nitakaze watoto.
Mama anza na mimi.
Kwa mkono ya right daktari. Amen. Nikisemaje daktari?
Pokeeni neema ya Mungu iwatangulie.
Amen. Mara 3. Pokeeni neema ya Mungu. Pokeeni neema ya Mungu. Pokeeni neema ya Mungu.
Amen.
Amen. Kuja nikutakase mtoto wangu. Kwanza wewe ndio kuna dhambi nyingi sana, tunaomba utakaso kwako sana.
Ilishaondolewa hiyo dhambi. Sasa hivi yeye ni kiumbe kipya.
Aki mam.
Sasa uko ni kiumbe, unataka uoshwe kabisa.
Kabisa hadi ning'are.
Amen.
Nilishang'ara.
Naomba utakaso. Naomba utakaso kwenu. Naomba utakaso kwenu. Amen.
Hao wengine pia watakase vivyo hivyo.
Amen.
Wote ni watoto wako.
Amen. Calvo kijana wangu.
Eh? Anza na Vera.
Si wewe ndio mwanaume alafu Vera.
Unaanza na anza na Vera.
Oh, nianze na Vera. Msichana wangu, naomba utakaso kutoka kwa hii maji.
Ndio.
Naomba utakaso kutoka kwa haya maji. Naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
Amen.
Amen. Kijana wangu, naomba utakaso kutoka kwa haya maji. Naomba utakaso kutoka kwa haya maji. Naomba utakaso kutoka kwa haya maji.
Amen.
Ukuwe na maisha mema.
Amen.
Amina.
Amina.
Pia mimi nimefurahia venye mmefanya hivyo, venye mnaendelea na kufuata masharti na kazi itaenda kukamilika. Nilikuwa nimeshafanya mambo yangu, ndiposa baba yenu aweze kukuja mahali hapa, na nikiangalia katika kioo changu naona amekaribia kufika hapa. Kwa dakika yoyote ile anaingia mahali hapa, na bado ako katika ile hali yake, anatembea na ile kijiti, ako katika ile hali ya kushindwa kutembea.
Na leo ndio utamsaidia daktari.
Sasa itanibidi nimsaidie juu mmesema mnataka kukaa na baba yenu. Mama yako amesema pia yeye anaweza furahia kurudiana na baba yenu juu hataki aambiwe watoto wenye hawana baba. So itanibidi tu nimsaidie nimtoe katika hiyo hali. Na pia nitahakikisha kwamba pesa yenye nimesema ameiweka, juu ako confused ajua aliiweka wapi.
Amen.
Nikimfungulisha akili yake atapea Calvo hiyo pesa na atakubali kumbadilishia mashamba na manyumba zenye amenunua kwa jina yake, atambadilisha zikuwe ni za Calvo.
Amen.
Hiyo ndo jambo na ambayo naenda kufanya sasa hivi.
Amen.
Juu nikiangalia naona ameshafika, kwa wakati wowote anaingia mahali hapa.
Amen.
Amen.